Dakika 20 inasalia kufika saa 2. Ni wakati wa kukaa sebuleni tuzungumze maswala muhimu. Iwapo hatutakaa hapa na kuzungumza, mambo mengi yatakwenda segemnege, yatakwenda vibaya, na ndio maana tumemtafuta Florence Kanyeki ambaye ni tutor wa dyslexia aweze kutuambia mambo mengi ya mambo ya elimu, special education, mambo ya shule za kibinafsi, wanajimudu vipi. Yeye ni mwalimu katika St. John's Bright Hope eneo la Uthiru. Karibu KUTV.
Nashukuru sana.
Mwaka umeanza namna gani?
Tumeanza vizuri, tunamshukuru Mungu. Kuona huu mwaka ni baraka.
Ni baraka, lakini matatizo ambayo shule zinapitia.
Especially shule za kibinafsi. Tumekuwa na matatizo mingi, especially in matters finances. Wakumbuka kwamba tumekuwa miezi almost 9 months with no income. Yet we're supposed to resume school and observe the COVID rules and protocols, the guidelines that we've been given by the government.
Wengine waligeuza shule ikawa nini, wanafuga kuku, wengine wanaweka ng'ombe, mbuzi, wengine wameweka iwe apartment watu waishi na vitu kama hivyo.
Shule mingi zimefungwa. Yeah, so many schools have been shut down.
Na kule St.
Yes.
John's Bright Hope ilikuwaje?
Tulifungua tu vizuri tarehe 4. Bado tunajaribu kuona kama we're trying to see to make sure that we observe the guidelines and make sure that our students are safe. But it has not been easy. The students came back, the parents pia hawana pesa, so you find that most of the students are coming back and they don't have the school fees. So because it's a private school, we are forced to send them back home. So we are still adjusting. It's not easy, but we are trying. Yes.
Hebu tuambie attendance, mahudhurio ilikuwa asilimia ngapi hivi? Walikuja wangapi siku ya kwanza?
Tulifungua, we opened on 5th and we had almost 50% students coming in. We have quite a number of new students, new admissions. But then we sent them home. So yesterday the number had gone a little bit down from 50% to 35%. Yes.
Hebu tuambie wanafunzi ni wa kiwango gani, pengine shule ya chekechea, shule ya msingi, primary school, maybe secondary school. Hebu tuambie the levels that you have.
Okay, St. John's Bright Hope tuko na both primary na tuko na secondary. And we are integrated. We have also students with special needs and especially those students with dyslexia. Yes.
Maybe we can go to hayo mambo ya special education. Tumeangalia sana na unadhani wameangaziwa sana, matakwa yao, maslahi yao yanashughulikiwa?
Serikali haijaangalia, so inabidi wewe kama mwenye shule na wazazi msikizane, kwa sababu you know that students with special needs need special care, and especially now they need it even more. So for example, kuambia mtoto mwenye ako na special needs akae na mask inakuwa a challenge sana. So we sometimes unakuta amekuja nayo imepotea. So we are asking parents to pack more than even two masks. But ni sisi na wazazi. Mahali ambapo tuko ni wenye shule na wazazi wasikizane, wajue venye tutaangalia watoto wetu ili waweze kuwa safe. Yes.
Na history ya mask pia ni tricky. Unakuta wanafunzi wengine wana exchange. Kuna mwingine alienda nyumbani na ambayo si yake, akasema sikupenda tuka exchange na nani.
Ile ingine ilikaa yapendeza zaidi. Changamoto ambayo tumeona kwa mask ni like for example the first day when we opened, we had students wakienda kwa choo ati sasa wanatoa, anapatia huyu mwingine amshikie kwanza, ama wakati wana and then unapata ya kwamba zimechanganyika. But then we are trying to make sure that hata wakienda choo we have teachers going with them. It's quite some work, eh? Kwa sababu unajua wale ni watoto wadogo, hawaelewi kwa nini washinde na barakoa, hawaelewi ni kwa nini.
Wadogo wana ya nini?
So inabidi sisi walimu tukae nje na wao tuwafuate sana. Sometimes unapata imewekwa kwa kichwa, sometimes imewekwa hapa, ingine inakuwa ni chombo cha kuchezea. Tunaenda tukisoma.
Ni kweli ni funny lakini inasikitisha, sio?
Ukweli sana.
Inasikitisha sana kwa sababu wale hasa ambao wana matatizo pengine ya kiakili, hasha kumsamahani, hata hawajui maana yake, sio?
Ukweli.
Lakini Mpaka hao wa kawaida hawaoni manake.
The funny thing is that even the high school students, unakuta ya kwamba sometimes wanazivaa kwa sababu umeingia kwa darasa, ni kama hawajaelewa sababu ya kuwa na barakoa. So inabidi pia wale na ni watu wazima, watu ambao wanaelewa COVID ni nini, wanaelewa kwa nini tumeambiwa tukuwe nazo, lakini kwa sababu tumewaambia mkiwa darasani, mkiwa huko nje lazima mzivae. So unapata ya kwamba wanazivaa ni kwa sababu mwalimu ameingia, hawazivai ati kwa sababu wanafaa kuwa nazo. Tunajaribu kuwa na some classes tunawaexplainia, we are putting pictures kwa the school compound ili just to keep reminding them.
By the
And I'm also telling them, the teachers are also telling them that this is for you. Hauvai barakoa kwa sababu mwalimu ameingia darasani ama kwa sababu unajua, unakumbuka venye tulikuwa tunatuck in kwa sababu umeona principal hivyo.
Ati mwalimu umecheki mwalimu.
That's the same thing happening. Unapata wanavaa barakoa kwa sababu wamekuona, wameona mwalimu. But I want them to, we are trying to train them, telling them this is for you.
Then inamaanisha shule syllabus ama nini, mafunzo ya wiki ya kwanza ama ya pili ama mwezi wa kwanza ikiwe coupled na mambo ya awareness ya mambo ya corona. Zaidi ya kukuja kuambia ati SADS ama kuja kufundisha sijui matrix. Kaa waambie wanafunzi wafanye hivi na hivi na hivi. Kwa hivyo ni muhimu sana waambiwe kila mara.
Kila mara. Pia kuwe na, we have posters everywhere in the school. Mwalimu akiingia darasani waelezee that is what we are doing in our school. We are doing it again and again. That is the first thing we are saying in the assembly. It's the last thing we are closing with. It's the last thing you say when you enter to class.
But ni hatari sana, najua matatizo mnapitia. Kuna wale wanaona inawaziba urembo.
Ukweli kabisa. Yeah. Kuna wengine hawazioshi, especially the washable ones.
Yeah.
So unaona ya kwamba amekuja nayo ndio, lakini ni chafu, unaona? So ni changamoto
Hebu tuambie kuhusu mambo ya social distancing. Sijui in your case vile umeangalia iko namna gani?
kwetu.
Pengine kwa sababu wameshindwa kulipa karo mka achieve physical distancing.
Kwa sababu sasa tumefukuza wengine, at least tuko sawa, lakini wakarudi wote, tunaona tutakuwa na changamoto. Ingawaje tunajipanga kidogo kidogo ili tusikuje tukajipata kwa we don't want to find ourselves in problems with the kids infecting each other or something. So we are working on it as a school. Yes.
Kwa hivyo ni muhimu sana. Mbali na hiyo, nataka tuongee kuhusu mambo ya karo generally. Wale ambao wako katika sekta ya kibinafsi katika masuala ya elimu wamelia sana, serikali tusaidie. Hadi last year wakati walimu hawalipwi na nini, walikuwa wanasema walimu, serikali tutumie hela na vitu kama hivyo pia tuweze kusimama. Hiki kilio kimefika wapi?
Mimi sijaona, we have not seen anything from the government so far. Tunaomba tu watu angalie pia because we are employers. Oh, this is also tunapata income from there also. Tunasaidia serikali pia because they cannot accommodate all these students, yeah? Yeah, because it's been hard, it's been tough, it's still tough for us because most of us are in rental premises. So you can imagine for the 9 months, if you are not paying, for example, in my case, I had very lenient landlord who understood and they have worked with me through this journey. But then there are those people, I have a friend, aliamka siku moja akakuta ya kwamba nini yake imedemolishiwa. So right now he's really struggling to kuamka tena. So even for those of us who had good landlords, we are still struggling because at the end of the day you still need to pay the rent hiyo ya miezi hizo, hiyo yote yenye imepita.
Ambayo imepita.
So hata wenye tumefungua, you can imagine unafungua lakini unafungua na madeni. Na hao wazazi pia, the economy in Kenya has been quite a challenge. So pia wazazi, hata wazazi ambao walikuwa wanaweza kulipa hapo mbeleni, saizi unaona wako na changamoto. I have a parent who have had like four of her students have been in my school and she's been a good parent. So when he opened, she came and told me that, "Mwalimu, mimi bwanangu alifutwa kazi, pia mimi siko kazi." And you can imagine huyu mzazi amekuwa mzuri, hajakuwa na shida, so you're like, You send the students home, what happens? Huh? So we are really struggling. If the government will do something about this, it will really, itatusaidia sana. Hata kama si kutupatia, if we had grants ama loans that
Nonsense, huh? Lakini una feel government wamefunga masikio, sio?
Kabisa, kabisa, kabisa.
Nafikiri hii ni period ya kuelewana hata zaidi, sio?
Ukweli, ukweli.
Kama umetaja mzazi, tunaelewana, sijui tufanyeje, nimefutwa kazi. Huyu ambaye ana demolish building ati ndio uhame, anafaa pia muelewane. Unaona pia amekwenda hasara. Ni wakati wa kuelewana, pia ana mawazo na nini, ni wakati wa kutulia na kuelewana na kutengeza mambo.
Haki.
Lakini serikali lazima watu walilie serikali.
Ukweli, ukweli.
Utalilia nani?
Serikali yetu ifanye kitu at least.
Tufanye kitu, sio? Nataka tukiendelea kufunga uongee kuhusu hiyo field yako, utaalamu wako. Wewe ni mtu unaelewa mambo ya dyslexia, sio? Kwa mtu ambaye anasikia kwa mara ya kwanza, inahusiana na nini?
Okay, dyslexia kwa Kiingereza tutasema it's a learning disability. Kwa Kiswahili tutasema ni shida ya mtoto ambaye anashindwa na masomo, shida ya masomo. But that's something I'd want to clarify ambayo sisi huchanganya watu sana is that dyslexia is not an intellectual issue. It has got nothing to do with intelligence.
Okay.
Yeah, so a student who is in grade 1 and cannot be able to write their name, is not able to do sounds, is not able to read simple sentences, chances are very high that that student has dyslexia.
Dyslexia.
So dyslexia ni mambo na masomo. Yes.
Na wakati kama mtoto anaandika P, anaandika 9,
Kuzi confuse, the confusion, bona do.
ana confuse sijui kama si ndio? Hivyo alafu anaandika sijui vipi. Hiyo pia inahusianaje? The inversions and
You'll notice that most students wakiwa huku chini hizi PP1, PP2 pia wanakuwa na hiyo confusion. But if it persists, you're still in grade 2, you're in grade 3 and you're still having the confusion of bo na do po, chances are high that mtoto anaweza kuwa na dyslexia.
Sisi tunashukuru wewe kwamba umekuja, na pia kwa sababu najua watu wengi ambao wanajifunza mambo kuhusiana na mambo ya dyslexia wanaelewa, sio? Hebu tuambie asilimia, yani ni kiwango kipi cha watu ambao wanaathiriwa na hii hali?
Research shows that one in every student, one in every five student is dyslexic. Ukihesabu, ukienda kwa a population of 20 students, chances are very high that 4 of the students are dyslexic. Yeah. So like in my school, most of my students wako na dyslexia. But especially in the government school, 20% of the population in a school have dyslexia, which is a very big percentage, by the way.
Yeah, sure.
Yeah.
So inamaanisha wewe una watu wengi unafaa kuhudumia Kenya.
Naomba Mungu anijalie niweze kufikia wengi.
Wengi, sio? Hebu sema wakutafute vipi, wakupate vipi, namba ya simu na njia yote tukifunga.
Okay. Kwa majina ni Florence Wairimu, director wa St. John's Bright Hope. Sisi tuko Uthiru, place inaitwa Uthiru Gishagi. Sana sana tunaangalia watoto ambao wako na dyslexia wa primary school, from grade 1 to class 8. Yes, thank you.
Okay, na wakufikie vipi?
Mnaweza nipata kwa hii namba 0720 17 25 28.
Rudia.
0720 17 25 28. Facebook, our page is St. John's Bright Hope. Na my Facebook account is Florence Wairimu.
Okay.
Yes.
Asante sana kwa kuja.
Asante pia.
Nakutakia kila la heri.
Nimeshukuru pia. Thank you for having me.
Kabisa.
I really do appreciate.
Asante.
Yes.
Dakika 6 imesalia kufika saa 2 majira ya Afrika ya Mashariki. Hii ni KUTV Rise Today, makala ya Throwback Thursday. Kama hatuwezi kuketi tukazungumza hapa, tutafanya nini? Lazima tusongeshe gurudumu la maisha mbele.